Zile thank you pamoja na welcome zinaendelea kwenye vilabu tofauti tofauti Tanzania, lakini pia Afrika, bila kusahau duniani. Lakini let's talk about our country. Hapa nazungumzia 255 kuhusiana na usajili wa dirisha kubwa kuelekea msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa good news kwa mashabiki wa SINGIDA FOUNTAINGATE ambayo imebadilishwa jina katika msimu huu baada ya msimu tu kuisha, na sasa hivi inajulikana kama SINGIDA FOUNTAINGATE na hapo kabla ilijulikana kama Singida Big Stars. Imeweza kumtambulisha na kumsajili kwa miaka miwili Onyango ambaye awali alikuwa klabu ya Simba, beki kitasa, beki ya kazi ambayo mara nyingi alikuwa akishutumiwa kwa kukaba vibaya katika eneo la 18 na kusababisha penalti nyingi. Sasa wameonekana kumrelease, au sio? Sasa kabla ya hapo kulikuwepo na taarifa kuhusiana na Onyango kuhitaji kuondoka klabu ya Simba, lakini wana Simba ama uongozi wa klabu ya Simba ulikuwa unahitaji kubaki naye. Mwisho wa siku mpaka sasa hivi Onyango anatambulishwa katika klabu ya SINGIDA FOUNTAINGATE. Simba hawajampa mkono wa kwaheri wala hatujaona thank you ambayo inamuhusu yeye. Sasa nimepita katika peji ya Jemedari Saidi ambao tumfahamu kama ni mchambuzi wa soka. Yeye kalizungumzia swala hili na kilifananisha na swala la Chama ambaye aliweza kutambulishwa RS Berkane na hawakutoa taarifa yoyote kuhusiana na safari hiyo. Sasa kufuatia tukio hilo, Jemedari Saidi ameweza kuaddress kwenye peji yake ya Instagram na kuandika Onyango atua Singida asaini miaka miwili, nani kumfuata, akaeka swali, and then akaendelea kusema Simba Sports Club bado kuna mahali hapako sawa, wakati CEO akiwa Madam Barbara Gonzalez. Hii ilitokea kwa Chama, anatambulishwa RS Berkane kabla huku hamjamtakia safari njema. Inarudia kwa kitasa, Joash Onyango anatambulishwa SINGIDA FOUNTAINGATE, Fountain Big Stars, nyinyi bado hamjamtakia safari njema. Hata hivyo kwa Onyango hii ni dili zuri na Singida pia wamepata mtu. Sasa ukiangalia katika kauli yake ya mwisho kwamba kwa Onyango hii ni dili zuri na Singida wamepata mtu, utakuwa una compare na taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba Onyango anahitaji kuondoka Simba na alikuwa na command, au sio? Hebu niambie kwenye mtizamo wa comment hapo, wewe una nini ambacho unaweza kumzungumzia Onyango, lakini pia unaizungumziaje klabu ya Simba kufuatia kutompa mkono wa kwaheri kitasa Joash Onyango? Mimi ni Voice of Siraji, salia Mwendokasi TV.